Sasa la kwanza ambalo ningependa kusema, Mheshimiwa Rais, inaonekana kwa taarifa zinazonifikia katika baadhi ya wizara bado somo la kufanya kazi kwa pamoja kati ya mawaziri na naibu mawaziri, kati ya mawaziri, naibu mawaziri na makatibu wakuu wao, kati ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu. Hili somo inaonekana halijazama kichwani. Kwa nipende kutumia nafasi hii kuwakumbusha tena. Mheshimiwa Rais alishasema hapa, yeye hana hulka ya kuanza kukaripia watu wazima hadharani, lakini aliwaambieni kwamba anapenda zaidi kuzungumza na kalamu. Kwa hiyo nawasihi mchukulie maneno haya kama ni onyo kutoka kwa msaidizi mkuu wa Mheshimiwa Rais juu ya haya ambayo tunayaona. Jitahidi sana. Ukiwa kiongozi ni muhimu sana kwanza uwe mnyenyekevu katika kazi yako. Mmeteuliwa wote, mmepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, huna haja ya kupandisha mabega. Yeye anajua kwa nini amewateua, mshirikiane. Sa bahati nzuri Mheshimiwa Bashungwa na Mheshimiwa Gekul, muone kwamba mmepata bahati kwamba amewarudisha tena pamoja. Kwa hiyo hatutarajii kwamba kutakuwa na mivutano, muendelee kushirikiana vizuri. Mheshimiwa Waziri wa Habari, na kuona hapa, nilipata bahati ya kufanya kazi na wewe miaka 5 na nafurahi kwamba hatukuwahi kuvutana pale ofisini. Kwa sitarajii kwamba utavutana na naibu wako. Mheshimiwa Rais, naomba tena nisisitize, Wizara ya Utamaduni, Michezo ni wizara nyeti sana. Ni wizara ambayo inatupatia fursa kubwa sana ya kukimbiza ukuaji wa uchumi wa taifa letu, kwa sababu creative industries ziko chini yenu, na bahati nzuri sekta hii ni moja ya sekta zinazokuwa haraka sana. Kwa hiyo kurudishwa kwenu pale iwe ni chachu ya kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa zaidi. Watanzania ni very creative. Kwa tunahitaji kuwaratibu vizuri ili nchi iweze kufaidi creativity ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa tume kwa kweli nawapongeza, lakini viongozi waliozungumza kabla yangu wamesema vyema. Credibility ya uongozi kwanza inatokana na usimamizi wa tume katika chaguzi ambazo mmekabidhiwa kuzisimamia. Kwa hiyo kama mlivyoapa hapa mbele ya Mungu, mbele ya Mheshimiwa Rais na Watanzania, basi mkazisimamie kwa ukamilifu. Mheshimiwa Rais, nilidhani niseme hayo mawili na kushukuru sana kwa nafasi.